Nikasema nimekutana na maskini mwenzangu tujitafute tafute kidogo kidogo. Kumbe nimekutana na jamaa na tamasi kisenge.
Nimejua kosa langu nilolifanya. Mimi nichukulia ni maisha yetu ya kila siku ya utafutaji tu. Naomba unisamehe Debora. Siwezi kurudia tena kukuruhusu wewe kujiuza. Yaani leo nilivyokuona maisha ya kweli huko na yule jamaa, nimeumia sana Debora. Tena sana.
Mlambeshi, maisha ndivyo yalivyo. Unachokiona cha nini, wenzako wanajiuliza watakipata lini. Wewe ulikuwa unaniuza kwa yule jamaa, lakini yule jamaa hataki hata unisogelee. Mimi mwenyewe sasa hivi natafuta pesa, mambo ya kurukaruka mkojo, sije nikakanyaga kinyesi bure. Yaani sasa hivi macho kwenye pesa. Lambeshi.
Mamkali. Mamkali.
Hello. Vipi Buda? Mbona kimya tena ndugu yangu, ofisini sikuoni?
Ah, kubwa la maadui kanituma nisimamie mradi mpya, ndo nipo huku.
Ah, maana nikajua tena ndo tayari tena kimenuka ndugu yangu, umeshafungashiwa vilago.
Wewe acha tu. Ofisi hiyo muda wote unafukuzwa.
Da, hatari sana. Sasa Buda, samahani, kuna kitu hapa nimekisikia, naomba nikuulize.
Story gani?
Nasikia bwana, kumbe mke wa Chado anatembea na Manyonga.
Nisikilize. Huyo bwana wenu mimi mwanangu, lakini nikwambie ukweli, bwana wenu kicheche.
Hebu ngoja kwanza Buda. Hivi unajua kama hizi ni habari za hatari sana? Zikimfikia Chado hizi itakuwa ni hatari kubwa sana.
Mi taarifa nimepewa tu, mi sina uhakika ukweli unaojua wao.
Lakini kumkuta Manyonga nyumbani kwa mke wa Chado haimaanishi kwamba anatembea naye.
Yeye anasema amemkuta wamelaliana. Sijui Manyonga kifua wazi kwenye kochi, sijui yani mambo kibao.
Nina wasiwasi sana na huyu Nawali. Asije akawa anaharibu ndoa za watu kwa hisia zake.
Yeye na wale aliniambia kabla ya tukio hilo, Winnie alimlalamikia kuwa mume wake yuko busy na kazi, hana hata hisia naye, si unajua? Kwa hiyo hata unyumba jamaa hakuwa na muda wa kuomba. Sasa sijui ndo akaamua kumtunuku huyo Manyonga.
Buda, tuache utani. Unajua akiyapata Chado ni hatari.
Kwa hiyo unawazaje hapo? Mara nyie wanawake.
I say kweli ni hatari. I say.
Unaongea na nani?
Na shoga yangu boss.
Naongea nini?
Ni mambo tu ya wanawake yalitokea jana.
Hebu nenda kafanya kazi. Story utapiga nyumbani, hapa ni ofisini.
Sawa.
Chado. Chado, Chado, Chado.
Oya. Kumbe bosi mwanangu alikuwa na mwanamke. Na sio mwanamke tu. Oya, kazaa naye mpaka mtoto mwanangu. Eh. Sema ndo hivyo tu. Yaani sijui hata nini kilitokea.
Mwanamke akachimba. Alafu sio kuchimba tu. Oya, katembea mpaka na mtoto. Aibu utaona wewe.
Wewe umejuaje?
Hii? Oya, si tumetima mpaka mtani kwa huyo mwanamke? Ila ndio hivyo hatukumkuta yeye wala mtoto wake mwenyewe. Tulimkuta tu bi mkubwa wake kachili pale.
Au sio? Kwa hiyo wewe unapajua kwao?
Kwao ni mitaa ya huku huku tu. Yaani huku hata sijui mitaa ya wapi, lakini huku huku potei.
Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe huyo mwanamke mwenyewe unamjua?
Nimekuambia hivi, tumeenda kwao, sijamkuta yeye wala mtoto wake mwenyewe. Sasa mimi nitamjuaje mtu hata sijamuona mwanangu? Ah, unazingua bwana. Sema huyo bosi mwanangu kama ana vipengele hivi. Hivi unajua hata mtoto wake mwenyewe hajawahi kumuona toka akiwa na miaka 2 mwanangu. Oya. Mimi nikuulize mwanangu. Hivi ukimwangalia kwa macho yako, ukimpima yule bosi, hivi unamwona yuko sawa kweli yule mwanangu?
Oya. Hapa tumekuja kufanya biashara. Tumekuja kufanya biashara. Sawa. Kwa hizo tabia za kuchunguza na kufuatilia fuatilia mambo ya watu hapa hakuna. Alafu mimi nashangaa mwanangu. Mbona ukuwa hivyo wewe? Eh? Wewe umeanza lini habari hizo za kuchamba chamba umbea? Oya, acha mambo hizo babu.
Oya, mimi sichambi umbea. Mimi nakuelekeza maisha ya ukweli, maisha ya ukweli. Sema nini mwanangu unanipandishia au sio? Baridi.
Vunga babu. Nimekwambia vunga. Kwanza ile zenyewe hazijatimia alafu unaanza kuleta maneno maneno.
Baridi mwanangu.
Vipi bosi?
Safi. Kaa. Kuna tatizo lingine nimeliona ofisini kwangu.
Tatizo gani?
Nataka nikuongezee kazi.
Kazi gani?
Nataka umfuatilie yule dada anayeitwa Esther.
Esther?
Ndio. Yule msichana wangu ambaye haeleweki. Yupo yupo tu. Mbele hajulikani, nyuma hajulikani. Kichwa na mgongo yote vimejikusanya vimekaa sehemu moja. Huyo ndiye ninayetaka kumfuatilia.
Esther kafanya nini kwani?
Leo nimemkuta ofisini anaongea na simu kwa siri sana. Na nilipomsogelea tu akakata simu haraka sana. Sauti yake ilikuwa chini mno.
Je, kama alikuwa anaongea na mtu wake?
Ningesema hivyo kama nisingesikia analitaja jina la Chado.
Ila una uhakika?
Kwa hiyo ukiamini ninachokiongea. Naona unaanza kuniswalika swalika tu maswali yasiyokuwa na sababu kama mwalimu wa madrasa. Unatakiwa ukisikilize ninachokuambia na ukielewe. Sio kuniuliza uliza maswali kama afande wa zamu. Una uhakika? Sijui nini na nini? Nimekuita, sikiliza ninachokuambia, ni maelekezo tu ndio yanayotakiwa kufuata. Nisikilize. Masikio yangu bado yanafanya kazi vizuri. Walichokiongea nimekisikiliza vizuri. Na si mara ya kwanza kuona akijichanganya akitajwa Chado au yeye kumtajataja Chado. Nataka kujua anawasiliana na nani, anakutana na nani, na kama anawasiliana na Chado, hiko ndicho ninachotaka kukijua zaidi.
Kama atakuwa anawasiliana naye utajua.
Nataka kujua kwa haraka.
Sawa bosi, basi mimi kazi yako nitaianza leo.
Angalizo, usije ukafanya makosa.
Jamani, vipi kurupu kurupu na milango mtu akija kuona na pressure? Huku.
Kule kuna nini?
Mamkali.
Mamkali? Mamkali amefanyaje? Ameshapigana tayari na wenzake, si ndio? Sasa ameshalichuma janga ananiletea nyumbani kama kawaida yake. Jamani, sitaki kuniua kabla ya muda wangu, nimechoka.
Yaani mara 10 Mamkali angepigana, lakini hajapigana. Inasemekana kuna mtu amemfia kifuani.
Wembo, una uhakika mtu amemfia kweli au amezimia?
Bingwengwe pale nyenzi kibao. Wengine wanakwambia alikufa kwa ugonjwa wake. Wengine wanasema kwamba Mamkali alimuua kwa sababu hakulipwa hela yake. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Maskini Debora wangu. Sasa hapo maskini wakifika sote mchukua binti yangu jamani.
Yaani mimi mwenyewe ndo nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo umemwacha wapi sasa hizi?
Mimi nimemwacha mule mule ndani.
Hebu twende nipeleke nikamwone mwanangu.
Unajua Chado, najivunia sana mzee Mbonde kukulia wewe. Hata kama Halo? Imekuwaje? Saa ngapi? Sawa, umefanyaje? Ah, usilie, usijali. Ngoja tuone tunafanyaje. Kila kitu kitakuwa sawa. Ah, naona biashara kidogo imeingia dosari. Ngoja nikawaone kidogo, alafu nitakutafuta tuongee zaidi.
Sawa, haina shida. Mimi nipo tu mzee wangu. Tutaonana, tutaongea zaidi na zaidi.
Mtu yoyote kati yenu haruhusiwi kuvuka ikamba kuja huku. Huku kuna tukio la kiuchunguzi. Kwa hiyo, kwa sababu za kiusalama na kuto kuharibu uchunguzi wetu, hii kamba mtu yoyote asivuke. Sawa sawa? Kwa hiyo mtulie hapo, lakini hapa mtu yoyote asipite hapa. Sawa? Asijaribu mtu yoyote kuvuka hapa. Sawa sawa? Ndio. Mama.
Afande mwanangu.
Mama, shida yako nini?
Afande mtoto wangu. Mtoto wangu.
Sikia. Sikia. Mama, hapa hatuko msibani. Naomba kama umekuja hapa kwa sababu ya kujua jambo, basi utulie.
Lakini mtoto wangu afande.
Sikia. Sikia, unataka tukusaidie unachotaka kuuliza au tukurudishe? Takutoa nje hapa. Haya, tulia. Shida yako nini?
Afande mwanangu yuko ndani. Nasikia amefanya tukio, niruhusu nikamuone tu.
Ah. Wewe kama kweli ni mzazi, ni haki zako za msingi kujua kama kweli huyo ni mtoto wako. Sasa basi, mtoto wako alikuwa humu ndani. Hii ni nyumba ya wageni. Na walisaini hapo, wameingia huko chumbani wakiwa watu wawili. Lakini huyo mwanaume aliyekuwa naye inasadikika amefariki. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi hatuna uthibitisho kama kweli amekufa mpaka pale madaktari watakapothibitisha. Iwapo itabainika kweli huyo mtu amekufa, mtoto wako atakuwa hatiani na atahakikisha kama kweli amehusika kwenye hili tukio, sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo mambo mengine yote njoo kituoni.
Sawa Lakini ni mwanangu mmoja tu. Debora wangu nionyeshe hata kidogo tu.
Mama, hapa hatuko msibani. Sawa? Nilichokwambia ndicho hicho. Sawa?
Mamkali, Mamkali, imekuwaje Mamkali?
Wewe ni nani? Ni mtu gani? Una moyo kama wangu au wako hauna damu?
Mamkali, Mamkali imekuwaje? Mamkali, Mamkali,
Mbona hujui uchungu wala maumivu?
Mamkali anaondoka, mimkubwa, Mamkali anaondoka pale.
Au maumivu yangu ndo kitu ukipendacho?
Mimkubwa, Mamkali anaondoka. Anaenda. Mpate mimkubwa. Mamkali anaondoka. Oh, Mamkali.
Wewe ni nani? Ni mtu gani? Una moyo kama wangu wao wako hauna damu? Mbona hujui uchungu wala maumivu? Au maumivu yangu ndo kitu ukipendacho? Natamani kukaa kimya, ila kilio kinatoka chenyewe. Natamani kuigiza furaha, machozi yanatoka yenyewe. Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya
Shikamoo.
Marahaba za shuka.
Bibi, chakula kipo? Maana njaa inanivuruga sana.
Nenda kaangalie sebuleni.
Sawa. Kwani na mama yupo?
Ngwengwe, tangu lini mama yako akaaga anapoondoka hapa ndani?
Watu wanabadilikaga bibi. Alafu mbona kama upo sawa? Kuna shida?
Ngwengwe, hebu niache leo nipumzishe lifufu hata kidogo tu. Nimechoshwa na kelele zenu za humu ndani. Kwani mnanitakia nini mimi?
Lakini mimi bibi sijafanya kosa lolote. Kwani mimi ndo nimekukosea bibi?
Ngwengwe, nenda ukale. Hebu pita ukale bwana.
Leo mashetani yameamka alipokuwa amelala. Ngoja mimi nikale zangu sije nikaliwa nyama.
Mungu,
Wewe ni nani?
sijui nitamwambia nini huyu mtoto akirudi kuja kuniuliza tena masaibu yalompata mamake.
Ni mtu gani? Una moyo kama wangu wao wako hauna damu? Mbona hujui uchungu wala maumivu? Au maumivu yangu ndo kitu ukipendacho? Natamani kukaa kimya, ila kilio kina